Akiumba kitu huwa anakibariki. Mungu akiumba kitu, Mungu akikupa kitu, Mungu akikuahidi kitu kikaja mikononi mwako, huwa anakuwa amekileta, amekibariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo tunazo baraka, hasa ukianzia baraka za watoto. Mtoto anapoingia kwenye maisha yako anakuja amekamilika. Maana yake Mungu anapoumba kitu huwa anakibariki pia. Haleluya! Nimesema haleluya. Nimesema Bwana Yesu asifiwe. Mungu anapokiumba kitu anakibariki pia. Hata alipomuumba mtoto tumboni mwako alimbariki pia. Hata alipokupa kazi aliibariki pia. Hata alipokupa ndoa aliibariki pia. Hata alipokupa afya aliibariki pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Namshukuru Mungu ambaye anapoumba kitu anakibariki pia. Viko vitu vimenizunguka ambavyo Bwana amevitamkia baraka. Ni kazi yangu kuzilinda hizo baraka. Haleluya. Nimesema haleluya. Nimesema haleluya. Sijui kama naweza nikaona kwenye TV screen hapa. Point namba 3. Zipo aina za baraka ambazo Mungu amewabariki watu wake. Tumeziona zile za kwanza ambazo tumezisoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza, sura ya kwanza mstari wa 26 mpaka 28. Lakini ziko baraka zingine ambazo Bwana amezitamka kutoka kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari wa 3 mpaka wa 6. The book of Deuteronomy chapter 28 verse 3 to verse number 6. Hebu tusome hapo kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari wa 3 mpaka wa 6. Kumbukumbu la Torati sura ya 28. Biblia yako inasema maneno haya. Ninaomba Mike mama aweze kunisaidia kusoma kwa ajili ya sauti yangu. Biblia yako inasema maneno haya. Labda tuanzie mstari wa kwanza. Let's start from verse number 1. Kuanzia mstari wa kwanza. Let's go back to verse 20, verse number 1. Mama atakwenda kutusaidia kusoma. Sikiliza neno la Bwana.
Nitasoma katika jina la Bwana.
Amen.
Itakuwa utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani.
Aha. Ndio. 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 Aha.
Na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako.
Sikiliza kwa makini, anasema tena, na baraka hizi zote. Haleluya. Subiri hapo hapo. Bwana asifiwe. Jamani, nimesema Bwana asifiwe. Kule nyuma kabisa, kule nyuma niwasikie Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na baraka hizi zote zitakujilia. Sema zitanijilia.
Zitanijilia,
Tamka zitanijilia na kunipata.
zitanijilia na kuzipata na kunipata.
Na kunipata. Okay, tena inasema baraka na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana. Sema usikiapo sauti ya Bwana.
Usikiapo sauti ya Bwana,
Sema usikiapo sauti ya Bwana.
usikiapo sauti ya Bwana.
Unapolisikia neno linasema usikiapo sauti ya Bwana, maana yake ni kwamba hapo kuna kitu kinaitwa condition au hali ambayo inabidi kwanza iwe imefanikiwa kwetu tuweze kupata hizo baraka. Ni Ni utaratibu kwamba ukifanya hivi na baraka hizi zitakujilia, ukiwa hapa baraka hizi zitakujilia. Bwana asifiwe sana. Nimesema Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Biblia yako inasema na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 3 sasa unaanza kuzitaja hizo baraka. Tunaanza na baraka ya kwanza. Utabarikiwa mjini. Hebu sema nitabarikiwa mjini.
Nitabarikiwa mjini.
Kule nyuma niwasikie tena, kule nyuma niwasikie. Sema nitabarikiwa mjini.
Nitabarikiwa mjini.
Hizi jamani ni baraka Mungu amezitamka kwetu watoto wake, lakini ameziwekea utaratibu au ameziwekea condition. Na condition yenyewe ni ikiwa, amen, Ikiwa tutaweza kuisikia sauti ya Bwana na kuitii na kufanya vile ambavyo Bwana ametuagiza tufanye.
Amen.
Bwana asifiwe. Nimesema Bwana asifiwe. Ziko baraka ambazo hauhitaji kufanya chochote, maana Mungu ameziahidi kwa kila mwanadamu. Na ndio maana kila mwanadamu anapumua, anaishi tu, anapumua, anakwenda kazini. Mungu ameahidi baraka za namna hiyo. Lakini ziko baraka zingine ambazo zinamjia mwanadamu kwa sababu ya utii wake kwenye neno na sheria ya Bwana. Nataka turudi nyuma tena mstari wa kwanza, nikukumbushe hizo taratibu Bwana ameziweka ili tuweze kuzipata baraka zinazoanzia mstari wa 3. Mstari wa kwanza anasema hivi: itakuwa utakapoisikia sauti ya nani? Ya nani? Ninakuuliza hivyo kwa sababu nataka ushiriki. Kuna wengine naona unasinzia kidogo, kuna wengine naona unaongea kidogo. Nataka uweze kushiriki ili tukimaliza ibada uondoke umelipata neno la leo. Bwana asifiwe sana. Hii sentensi inakuonesha kwamba kumbe hizi baraka ni za aina nyingine, sio zile zinazokuja tu bure bure. Hizi ni zile baraka ambazo kama nitaweza kuisikia sauti ya Bwana Mungu wangu, halafu kwa bidii kabisa nitunze kuyafanya maagizo yake yote aniagizayo leo.
Jesus, Jesus.
Watu wa Mungu, ziko ahadi nyingi Bwana ametuahidia, hatujazipata kwa sababu tunashindwa hapa, tunashindwa kusikia kwa bidii. Ngoja nikusaidie, nikutie moyo, nikukumbushe. Kuna mtu anaweza akawa anasikia bila bidii, na kuna mtu anaweza kuwa anasikiliza kwa bidii. Ukitaka kujua tofauti ya kusikiliza kwa bidii na kutokusikiliza kwa bidii ni pale mtihani unapokuja darasani. Wale wote ambao wamewahi kufanya mtihani darasani, mtihani unapoletwa kwetu, kufaulu kwangu kunategemeana na nini?
Na bidii.
Bidii niliyokuwa nayo kwenye kusikia au kufundishwa au kujifunza. Sema bidii. Sema bidii. Sema bidii. Neno bidii ni neno ambalo linatumika kwenye mambo mengi. Hata mtu ambaye anafanya kazi kwa bidii atafanikiwa. Amen. Hata mtu ambaye anaomba kwa bidii atafanikiwa. Haleluya. Nimesema haleluya. Nimesema haleluya. Hata mtu anayejishughulisha na kitu chochote kwa bidii atafanikiwa. Neno bidii limeshika siri kubwa sana kwa mtu yoyote ambaye analielewa. Neno bidii ni ufunguo wa mambo mengi sana. Haleluya.